Lakini Uislamu ni dini nzuri sana, kusema ukweli ni dini nzuri, ni watu ambao wako na heshima zao vizuri, wanajistiri vizuri, wanapenda venye wanakaa hivyo yani, na waheshimu na wao wanatuheshimu.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
ما أسمى هناك تبسما منا،
Naona hapa tumepata coach. Kocha mzuri huyo.
هناك الزهو والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنوار. ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Ndugu zangu popote pale mlipo, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi najulikana kama Ramadhan Kure bin Kaguo. Na leo tuko hapa katika town ya Kilifi. Hapa ndio headquarter ya Kilifi County. Kwa hivyo tunaingia mashinani kidogo na tunakuja mitaani kidogo. Na naona tumefanya fanya kidogo, alhamdulillah, watu wanazidi kuelewa ujumbe. Na naona hapo nyuma yangu kuna kwaya ama kuna crusade ambayo inataka kuanza. Kwa hivyo hatutaweza kuendelea sana katika maeneo haya ili tuweze kuwaachia na wengine wapige mziki wao. Maana hii Kenya nayo unajua kila mtu ana haki ya ibada. Mpendwa mtazamaji, endelea kufuatilia Straight Path Dawah na utajifunza mengi mengi yenye faida kwako inshallah. Amani ya Mungu pamoja nawe.
Amen, amen.
Mimi naitwa Ramadhani Muislamu, na wewe?
Mimi naitwa Safari, ni Mkristo.
Safari na ni Mkristo. Unaona mambo mazuri namna hiyo. Na pia huyu jamaa rafiki yangu
Kama hivyo tu,
Ha?
kama hivyo tu.
Sasa ukiangalia huko manake nini wakati shekhe yuko huku? Safari, naomba tuongee na wewe, njoo kidogo. Bwana Safari, kwanza nashukuru kwa ukarimu wako.
Naam, naam.
Unajua sio lazima umkaribishe mtu kwa sahani ya pilau au biriani, ile tu kuongea na ndugu yako Mkenya mwenzako au mwananchi mwenzako, pia hiyo ni heshima kubwa. Kwanza nishukuru kwa hilo. Tuko hapa kusemezana na watu kuhusiana na mambo ya imani. Watu wana kasumba mbalimbali kuhusu imani zetu. Kuna watu wanakuambia Ukristo unafundisha hivi na vile, kumbe sio. Au kuna mtu anakuambia Uislamu unafundisha 1 2 3, kumbe sivyo. Sasa labda nikianza na kukuuliza, unajua nini kuhusu dini iitwayo Uislamu?
Kuhusu Uislamu sina ninachojua. Siwezi kuzungumzia kuhusu Uislamu kwa sababu mimi ni Mkristo. Sasa mambo ya Uislamu siyajui.
Sawa, hajui kuhusu Uislamu. Na kuhusu Waislamu?
Kuhusu Waislamu nawajua. Dini ya Kiislamu najua iko, lakini siwezi kuingilia kiundani kwa sababu mimi siko huko.
Lakini kuhusu Waislamu naelewa elewa ni watu aina gani?
Ni watu ambao ni watu tu kama nyinyi. Nyinyi ndo kama nyinyi tu ndo Waislamu.
Sawa. Uko na swali ungependa kuuliza labda kuhusu Uislamu?
Sasa labda nitakuuliza hilo lenye umesema najua nini kuhusu Uislamu, wewe pengine ndo ningenifafanulia.
Asante. Kwa vile tuko na mwalimu wetu hapa, atuambie nini maana ya Uislamu kwa lugha ni nini mpaka tukaitwa Waislamu sisi, nini maana ya Uislamu? Ustadhi, naomba ufundishe ndugu yetu katika Adam inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kila sifa njema za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mwenye kumiliki siku ya malipo Wewe peke yako twakuabudu na kwako twakuomba msaada. Tuongoze njia iliyonyoka, njia ya watu uliowaneemesha, sio waliokasirikiwa wala waliopotea. Ndugu yangu ameuliza swali zuri mashallah. Na usema jina waitwa nani?
Majina ndo naitwa Safari.
Safari, mashallah. Na iwe safari nzuri ambao kwamba ya maisha yako mpaka mwisho wako. Sema amin.
Amen, amen.
Umeuliza Uislamu nini, si ndio? Ama maana ya Uislamu. Uislamu ni jina ambalo kwamba limetokamana na neno salama. Salama ni kusalimika.
Kusalimika.
Yani ni kupata hidaya, uongofu. Ni kupata mwelekeo ambao kwamba ni mzuri wa Mwenyezi Mungu, ndio umeitwa Uislamu. Salama ani kusalimika, kupata hidaya, kupata uongofu, kumjua Mwenyezi Mungu. Sasa Uislamu, unapotaka kumjua Mwenyezi Mungu, basi hebu ingia katika Uislamu, utamjua Mwenyezi Mungu vile ambavyo kwamba yuwazungumza mambo yake na vile ambavyo kwamba yuwatueleza kuhusu hii dini ya Uislamu ni nini. Umenisikia? Labda hapo una swali ama umeelewa?
Hapo mimi nishakuelewa.
Naam.
Ya, nishakuelewa.
Umenielewa na huna swali jingine
Sina swali. Sina swali.
na umetosheka labda.
Kama kwa sababu kama pengine muda bado nakuruhusu unaweza endelea kunieleza bado kwa sababu ni kama kuna mengi ya
Mimi katika kukueleza zaidi, mimi nataka usilimu, na wewe mwenyewe wasemaje?
sasa nitakuwa nimebadilisha dini.
Sasa mimi nami nikuelezea kuhusu Uislamu na wewe nielezee kuhusu Kristo.
Wakristo ni watu ambao waliokoka na wanamjua Mungu.
Wakristo ni watu waliokoka na wamjua Mungu.
Watu ambao waliokoka kikamilifu wakamjua Mungu.
Na sasa kwa sababu mimi nimeelezea Uislamu ni nini, na wewe labda nielezee Ukristo ni nini.
Ndio hivyo sasa, Ukristo ni ile hali ya kwamba kuokoka, kumjua Mwenyezi Mungu. Vizuri.
Ukristo ni njia.
Ile njia ya kuokoka kikamilifu na kumjua Mwenyezi Mungu ndo Ukristo.
Sasa wewe ndo ulivyousoma Ukristo,
Ndivyo nilivyofunzwa na pastor wangu.
labda kifungu ukitupa kifungu gani cha kutoka kwenye Biblia kinachoeleza mambo kama haya?
Mimi kiukweli huwa siendi sana sana kanisani, lakini
Sasa kama huendi kanisani alafu anaambia wewe Mkristo, hapo kweli yalingamanaje?
ya, niliokoka sasa, niliokoka nikawa naenda, lakini nikafika wakati sasa ndo siendi mpaka sasa siendi kanisani, ila
Umepeza. Sheikh Ramadhan, nakukaribisha katika mazungumzo kwa sababu nimemuuliza ama nimemueleza na mimi anielezee kuhusu Kristo, akanieleza yale alionieleza, lakini kiupande wangu nikamuuliza nipe andiko zaidi, yeye akasema hana andiko. Sasa nafikiri nakupa upande wako umueleze mawili matatu.
Shukran sana kwanza kwa mazungumzo yenu ya upole na imani kwamba umejifunza kitu kutoka kwa Shehe.
ni kweli, ni kweli.
Na sijui kama una swali la ziada.
Ameniuliza tayari nikamwambia sina.
Okay. Sasa yeye amekuuliza kama uko na swali.
Kama
Kama uko na swali lingine. Ama yeye amekuuliza swali.
yeye ameniuliza kuhusu mambo ya kifungu, mambo ya kifungu pengine cha kwenye Biblia, lakini nikamwambia kwa sababu ile nilitoka kitambo, niliokoka okay, lakini sasa nikaja nikatoka muda mrefu sijaenda, sasa yamepotea.
Ulikuwa umeokoka?
Yamepotea.
Nini maana ya kuokoka?
Kuokoka ni ile hali ya kumjua Mwenyezi Mungu kikamilifu, hiyo ndio kuokoka.
Wa alaikum salam. Sawa, kuokoka ni kweli ni kumjua Mungu, maana usipomjua Mungu utaangamia. Lakini unapomjua Mwenyezi Mungu na ukafanya yale ampendezayo kila siku, ukakaa karibu naye na ukashika yale ambayo yanampendeza, hapo utakuwa uko katika njia ya wokovu kabisa. Ila tunaamini sisi Waislamu, unajua tuambie mtu okoka, hatutumii neno okoka okoka.
Tunaambia mtu ongoka kwa kufuata uongofu, kwa kuwa vitabu hivi vimekuja kuwaongoza watu katika njia iliyonyooka. Kisha katika njia hiyo ukikaa, ukiishi vizuri, ukaenenda vizuri, siku ya mwisho ndio utaokoka. Pale ambapo utakuwa umesomewa hukumu yako, Mungu akasema huyu ni mtu wa kuingia peponi au ni mtu wa motoni. Sasa ukiingia peponi, ujue hapo umesalimika, umefaulu na ndio kuokoka. Lakini kuna watu leo wanasema wameokoka, Mungu anamjua, wanajua yampendezao, lakini hawafanyi. Sasa siku ya mwisho watapata tabu sana, kwa sababu wanaweza wakaingia motoni na huwezi kusema kwamba umeokoka ukiwa motoni.
Ni kweli.
Kwa hivyo ukisema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, alafu tena uende motoni siku ya mwisho, ina maana ulikuwa unatapeli watu tu kuambia kwamba umeokoka, kumbe hujaokoka. Si umeelewa?
Ni kweli.
Ni kama vile huwezi tunafanya mitihani chuo hiki, kila anaingia hapa ashapita katika chekechea, akaenda shule ya msingi, akaenda shule ya upili, mpaka anafika chuo kikuu. Huwezi kufika hapa mpaka umekalia mtihani, matokeo yakatokea, ikasemekana huyu amehitimu kuingia chuo kikuu. Si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa unaweza kumtoa mtoto shuleni hajakalia mtihani umuingize hapa?
Itakuwa ngumu sana.
Sasa wewe unaniambia umeokoka unaenda peponi, ati wewe huna dhambi wakati hata Mungu hujamfuata?
Hiyo pia itakuwa ngumu.
Ya, itakuwa ngumu. Kwa hivyo mpaka tusubiri siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atuingize peponi ndo tuseme kweli tumeokoka. Kwa hivyo ni hayo tu, na kwa Muislamu ni free. Kwa Muislamu ni free. Unaelewa Kiingereza?
Sio ile sana, sijasoma sana.
Kiswahili?
Kiswahili nakijua.
Unfortunately hizi pamphlets ziko za Kiingereza peke yake kwa sasa. Tungekupa ama unaweza ukapitia pitia. Lugha imetumika nyepesi tu, Kiingereza chepesi, tena kwa ufupi, mukhtasari. Hiki kinaelezea kuhusu Yesu katika Uislamu. Kuna watu wanasema Waislamu ni wapinga Kristo, hawamjui Yesu, lakini kumbe yumo na ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa Muislamu ni kutamka shahada kwamba, yani uamini katika moyo wako kisha ukiri kwa kinywa chako kwamba hakuna Mola mwingine anayestahili kupewa sifa ama kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, ambaye hakuzaa wala kuzaliwa. Bas. Lakini akija mtu akwambie kuna Mungu mwingine huko Ugiriama, Mungu wa Wagiriama peke yao, kuna Mungu mwingine sijui wa Wadigo, atakuwa amekupotosha.
Ni kweli.
Mungu wetu ni huyu, ni mmoja, isipokuwa watu wanampa sifa mbalimbali. Umenielewa?
Ni kweli, ni kweli. Nishakuelewa.
Nafikiri kama huna swali la ziada, sisi tutakuondokea ama tutakuacha uendelee kusoma hivi vijitabu.
Ni sawa sawa, mimi pia nimefurahi kukutana na nyinyi na kupata mawili matatu ambayo mmenipa.
Asante sana. Unaweza ukapiga nambari za simu ambazo zimo kwenye hizi nani, nafikiri kuna namba, itakuwa kuna namba hizi namba unaweza kawaandikia ukapata maelezo zaidi. Sawa.
Sawa sawa.
Asante sana mpendwa mtazamaji, tunaendelea na Dawa Mitaani. Tuko katika kaunti ya Kilifi nikiwa na shekhe wangu, mwalimu wangu hapa, Sheikh Said Habshi. Anatufundisha mengi sana na tunashukuru, alhamdulillah. Na sisi yale ambayo tunajifunza kwake tunaendelea kujifunza na wengine inshallah. Tunafanya kipindi kinaitwa Dawa Mitaani, na mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Na wewe tungependa tuambie jina lako.
Mimi naitwa Katana Kalama Kaingu.
Katana
Katana
Kahindi Kaingu
Kaingu.
Almaarufu Madigi.
na
Madigi.
Madigi. Asante sana. Hatutaki tuchukue muda wako mrefu, tunazungumzia mambo ya imani. Leo napata fursa, huenda rafiki yako unaongea ongea naye mara nyingi kuhusu dini, lakini leo unamchallenge kwa kumuuliza swali ambalo linakukeketa wewe ama linakukereketa. Kwa hivyo hapa ni kusemezana tu, ni kusemezana mambo ya imani. Wewe ni mtu wa imani gani?
Akikristo.
Mkristo. Kabla hujaniuliza ama hatujaendelea, unajua nini kuhusu Uislamu?
Uislamu sijafahamu sana, maana sijafuatilia, kusema ukweli sijafuatilia, lakini Uislamu ni dini nzuri sana. Kusema ukweli ni dini nzuri, ni watu ambao wako na heshima zao vizuri, wanajistiri vizuri, wanapenda venye wanakaa hivyo yani, na heshimu Na wao wanatuheshimu.
Wana maadili mazuri.
Maadili mazuri kabisa.
Haya, na wewe ni Mkristo, nini maana ya Ukristo?
Ukristo ni mtu ambaye ana mambo yake, anamtanguliza Mungu mbele, imani yake yani iko sawa, mambo yake atanguliza Mungu, anaenda kanisani hivyo.
Ulipoenda kununua hii pikipiki, tuseme kulikuwa na hii Boxer, kulikuwa na ingine labda naona kuna Yamaha, sijui kuna Captain, sijui kuna nini. Kwa nini uliamua kununua Boxer?
Niliamua kununua Boxer kwa sababu hii ni nzuri kwa biashara, inatunza mafuta, wasikia, service yake iko cheap, inapatikana kila mahali. Vitu vyake viko cheap kabisa, kila mahali inapatikana, na watu wanapenda Boxer kwa sababu ya usafiri, ukikaa ni nzuri, haina mambo mengi, kwa sababu ndo watu wanapenda Boxer, na mimi mwenyewe naipenda.
Hata ukiikalia pale chini hapa kwenye kiti unasikia iko starehe.
Comfortable kabisa, ya abiria wanapenda Boxer.
Sasa hivyo hivyo na mimi niliamua kufuata Uislamu kwa sababu niliangalia Uislamu uko cheap, sio dini ya kwamba ni ya matajiri, eti lazima ukiwa Muislamu ujiandikishe labda huo unalipia ada kila mwezi, kama vile unajua kuna sehemu zingine mpaka uandikishe kwenye kitabu na wanaangalia matoleo yako. We kama hutoi, kuna huduma nyingi utakosa. Kwa mfano ukifiliwa na mtu wako hawaji kuzika, na labda ni umaskini ndio umekuzidia na mambo kama hayo. Lakini katika Uislamu kuna mambo mazuri mazuri. Uislamu ni wa kila mtu, kama ulivyosema, hii inapendwa na kila mtu. Uislamu nao ni wa kila mtu na una accommodate kila mtu, makabila yote, mataifa yote. Huwezi kusema kwamba mimi siwezi kuwa Muislamu, labda ni dini ya watu fulani. Sio hivyo. Sasa ndio maana nimekuuliza tu kuhusiana na pikipiki, ni mfano tu kidogo. Unaonaje na wewe pia, kwa sababu umeusifu Uislamu dini nzuri, ukajiunga na Uislamu?
Sasa paka nikae vizuri na nyinyi munieleze zile taratibu zenye zinafaa, nikiniingia kwa akili, haya tutaelewana.
Naomba upaki pikipiki vizuri, alafu uniulize swali. Naomba upaki vizuri, maana hapa pia uko barabarani, wasije wakakugonga kwa nyuma. Na unajua chura ukimpiga teke unamuongeza mwendo. Sasa tusije tukapata madhara. Asante sana. Sasa ustadhi wako yuko hapa. Ustadhi, njoo usikilize swali. Andaa swali, muulize swali kuhusiana na Uislamu.
Sasa mimi kama nataka kuingia kwa Uislamu, ni nini kinastahili nifanye ndo niwe Muislamu? Wajua kila pale kuna sheria zake. Sasa mimi sijui ni nini chenye kinafaa ufanye ndo ingie kwenye dini ya Uislamu.
La bismillahir rahmanir rahim. La kwanza kabisa linalohitajika ni kusilimu, na kusilimu ni kutoa shahada. Na shahada kwa maneno ya Kiswahili nikikueleza ni kwamba hapana mola, nakiri kwa moyo. Mwanzo waanza kwamba kusema nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Ama wasemaje?
Ni kweli.
Na pia vile vile nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wake au ni mtume wa Mwenyezi Mungu au ni mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu. Hayo ndio maneno tu na itakuwa ushakuwa Muislamu. Hakuna mambo mengi, na baada ya hapo ni mafunzo, na mafunzo ni kusoma Uislamu, na kusoma Uislamu vitabu viko utapewa. Kuna vitabu vya Kiswahili, kuna vitabu vya Kizungu, kuna vitabu vya Kiarabu. Sasa pale ambapo kwamba utaangukia, mimi najua Kiswahili, utapewa cha Kiswahili, Kizungu utapewa cha Kizungu, Kiarabu utapewa Kiarabu. Wajua wako ambao kwamba hawajakuwa Waislamu lakini Kiarabu wakijua.
Ni hivyo.
Sasa iko namna hiyo. Sijui kama una swali zaidi ama wataka nikujibu zaidi ya namna gani uridhike.
Hiyo iko sawa, umenieleza vizuri kabisa, iko sawa.
Masha Ustadhi asema iko sawa vile nilivyomueleza. Sasa sijui na wewe utaongezea nini kwake.
Na majibu yako naona yako kamili. Sasa yeye ndio atuambie hiyo shahada, kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na ukamkubali mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo jema au unaona halifai?
Ni jambo jema, lakini sasa mimi mpaka nikae Nikae nifikirie kwanza. Wajua huwezi ambiwa kitu tayari hapo kwa hapo, lazima nikae nifikirie, hafu tena niwafate kama nimeridhika ama wale watu wangu wa karibu wameridhika pia, haina shida.
Watu wa karibu na kusudia nani?
Kama mamangu mzazi ama babangu, lazima niwaelezee. Yeah.
Hivi kwa mfano akija abiria hapa akwambie nahitaji unipeleke Malindi, kwanza unakaa kufikiria utaenda ama huendi?
Lazima nimwangalie kwanza, huyu ni mtu ukoje. Wajua watu wako tofauti tofauti, siku hizi ni kubaya kwanza, so lazima nimwangalie. Mi mwenyewe moyo wangu ndio utasema nenda ama hapana, achana.
Kwa hivyo kila abiria anayekuja hapa kwanza unamkagua.
Lazima nijue huyu ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya kwanza, ndo niende naye ile sehemu, labda anaenda sehemu gani kwanza.
Utajuaje ni mtu mbaya?
Utajua tu, maana kuna sehemu zingine hizo si rahisi watu kupelekwa huko.
Nimetoa mfano tu ama nimetaja mbali sana. Haya, wapi? Unajua sijui maeneo ya hapa sana. Tuseme wapi kule basi. Hapo kunaitwa basi ama basi. Nikwambia nataka kwenda basi. Kwanza unanikagua.
Asikukagui, najua basi hiyo ni place ambayo unaijua na ni mtaa. Hapo nitakupeleka bila shaka kabisa.
Ndo kwenu.
Huko ndo nyumbani.
Sawa. Ama kwa mfano umetegea tegea hapa jua limepiga we. Alafu umekaa unaona pale chini kuna shilingi 1000 hivi imekanyagwa kanyagwa, watu wanaikanyaga tu wakipita. Utaichukua ama utaacha tu ikanyagwe?
Nitaichukua kwa sababu si ni pesa ile na imeangushwa na mtu ambaye sijui, nitaichukua mimi.
Ila hakuna kufikiria.
Hakuna kufikiria hapo.
Lakini unatoa uzima wa milele hapa, kwanza anasema nifikirie.
Sasa hiyo ni ghafla sana. Unajua mimi nimelelewa, yani tuseme upande wa Kristo. Wasikia? Sasa hizi sema naingia tayari upande wa Kiislamu, lazima nikae chini kwanza. Ndo ni
Hayo maneno ya kweli kabisa. Yaani swala la imani, kumpata mtu kwamba unaambia badilika toka katika imani A enda kwa imani B, sio kitu rahisi. Isipokuwa mtu ukimwonyesha uzuri na ukamwonyesha umuhimu, anaweza akafanya maamuzi kwa haraka, kama vile ulivyoelezewa nini maana ya Uislamu. Kama ulikuwa hujui, basi hapo nitasema ni vigumu wewe kuhama. Lakini kwa sababu umejua nini maana ya Uislamu, kwako ni kazi rahisi kuhama ikiwa pale ulipo hapastahili. Utajuaje hapastahili? Ngoja nikuulize swali. Wewe umesema ni Mkristo.
ni Mkristo. Nimelelewa katika, yani wazazi wangu ni Wakristo, yani wako upande huo.
Wewe Ukristo unauelewa ama ni dini tu umekuta ukarithi?
Hiyo nimekuta wazazi wangu wako upande huo. Sasa mimi sijawahi enda kanisani.
Kwa hivyo tuseme ni dini ya wazazi wako, sio dini yako.
Ni dini ya wazazi wangu, lakini pia mimi ni kama ni Mkristo. Kwani kwa hivyo nimeinuka na hiyo kwa wazazi wangu ni Wakristo, sijalelewa katika upande wa Kiislamu.
Sasa swala la imani, natakiwa umjue Mungu. Umjue Mungu personally, anatakaje. Lakini ukisema mimi nilikuta hapa stage watu wanaishi kwa uchafu, hatufagii mazingira yetu, hatusafishi, tunakaa tu, ndo nilikuta watu wanaishi hivyo. Wakati wewe kule ulikotoka unajua kwamba uchafu ni kitu hakifai. Mimi sitakuelewa. Kuna kwamba nilikuta, sioni kama ni sababu ya msingi. Sasa wewe unatakiwa ujiulize nini maana ya Ukristo? Je, Mungu kuna pahali ameamuru tu Wakristo ama vipi? Unatakiwa ujiulize maswali kama hayo. Kwa hivyo ndio lengo la kuja kusemezana, uelewe Ukristo wako na uelewe Uislamu, alafu uangalie ni wapi panastahili, si ndio hivyo?
Ni kweli.
Sasa kwa kuwa umesema ni wazazi ulikuta, na wewe sasa anza kusoma, ujiulize, je, Mungu anataka tuwe Wakristo? Kama anasema kuweni Wakristo, endelea. Kama Mungu anakuambia kuwa Muislamu, uhame. Au vipi?
Ni kweli, haina shida, hiyo iko sawa.
Unaweza kusoma Kiswahili, Kiingereza?
Kiswahili najua.
Kiingereza hujui.
Pia najaribu pia.
Sasa kuna pamphlets hapa. Unaweza ukachukua moja au mbili ukawa unapitia pitia, ambazo zinaelezea Uislamu.
Zote ni za Kiislamu hizi.
Zote ni za Kiislamu.
Oh, vizuri, asante.
Una swali zaidi?
Hiyo iko sawa. Nimeelewa kabisa venye mmenielezea. Lazima nikae chini nifikirie wapi nitachagua.
Sasa ngoja nikufanyie mtihani kidogo.
Mwalimu amekufundisha na mimi nakuweka kwenye mtihani. Ati Uislamu manake nini?
Muislamu kwenye ameeleza huyu sasa. Ameongea maneno mengine sijapata vizuri.
Ina maana mwalimu wangu amefanya kazi ya bure.
Amesema Uislamu ni dini nzuri.
Nini maana ya Uislamu? Hata Ukristo dini nzuri.
Sasa hapo sija mpaka nikae chini.
Haya, wacha arudie tena.
Sasa Uislamu umetokamana na neno salama. Salama ni kusalimika. Salama ni kuongoka. Salama ni kupata hidaya. Hidaya ni uongofu katika lugha nyingine. Hidaya huenda neno la Kiarabu na hidaya ni neno la Kiswahili vile vile. Kwa hiyo hidaya lugha ya Kiswahili sanifu ni uongofu, ambao sasa imetokamana na neno Uislamu, imetokamana na neno salama.
Salama.
Salama ndio Uislamu, kusalimika. Ndio ikaja al-Islamu. Uongofu ama kitu ambacho kwamba ni cha kukulekeza kwenye haki. Sawa? Ndio utakuta Muislamu yeye maelezo yake, mambo yake ni ya kuwa mpaka aangalie hili lafaa, hili halifai, ndo afanye. Na hata akafanya lile ambalo kwamba silo, basi yeye ni wajibu wake aombe msamaha, ni wajibu wake arudi kwa Mungu apate msamaha ili awe sawa. Sasa sijui umeelewa.
Nimeelewa sasa.
Kwa hiyo hapa umeulizwa Uislamu ama maana ya Uislamu ni nini? Kwa hiyo utasemaje?
Ni salama.
Salama, ambao kwamba salama nini?
Kuridhiana hivyo, kuongoka.
Kuongoka. Kuongoka ama kusalimika ama kusalimika, si ndio?
Kuongoka. Kusalimika. Kusalimika.
Tumesema kuongoka
Kusalimika.
alafu
Hivyo na rahma kitu kama hiyo.
na hidaya.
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 Oh, hidaya.
Mimi hapa nikikusilimisha mimi nitasema Madigi amepata hidaya, Madigi amepata uongofu. Sawa?
Sawa sawa.
Sasa sijui uko tayari kusilimu.
Mpaka nikae chini afu nitawaambia.
Sasa shekhe bado ataka kukaa chini, asema yataka akae chini alafu atanielezea kwamba atasilimu ama hatasilimu.
Sawa bro, nimeshukuru. Nimeshukuru sana kwa wakati wako. Sasa ni wewe tu, kwa sababu umefikishiwa swala hilo lifanyie kazi na unakaribisha katika Uislamu. Sawa eh?
Sawa sawa. Asante.
Asante sana. Sasa tunaendelea na kusemezana na kuulizana mambo ya dini. Mimi ni Muislamu, naitwa Ramadhani. Na wewe bro?
Naitwa Amani.
Amani. Amani.
Naitwa Amani.
Unajua Uislamu ni amani. Sasa huyu ina maana wewe pia unaweza itwa Uislamu.
Nitaitwaje yani kwa mfano na
Yaani ukisikia Uislamu maana yake amani. Kwa sababu gani? Hujasikia hata Waislamu wakisalimiana wanaambiana vipi?
Waalaikum salam.
Assalamu alaikum wa alaikum salam. Manake amani iwe kwako, na wanaambia wa alaikum salam na kwako pia. Kwa hivyo kama unaitwa Uislamu, yani kama ukiitwa Muislamu, yani ina maana mtu mnyenyekevu ama mtu mwenye amani. No hivyo tu. Mkristo, Muislamu,
Yote ni Amani.
dini yako
Mkristo.
Mkristo. Na we bro,
Mimi pia ni Mkristo.
jina lako?
Jina langu naitwa Justin.
Huyo ni Justin. Alafu nimeona unanionyesha hivi eti kuna Muislamu hapa. Sasa ndio huyu ama? Amani ya Mungu pamoja nawe.
Nawe pia.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Hamisi. Hajakosea. Kwa hivyo yani jina anamaanisha jina.
Jina jina amemaanisha jina huyo.
Dini yako?
Ah, mimi sina dini.
Umeukana Uislamu.
Sijaukana.
Umeukana Ukristo.
Au nimeukana au. Nimeukana Ukristo.
Una dini ama huna?
Haya, okay, tuseme
Ama mguu mmoja uko kwenye Uislamu, mguu mwingine uko kwenye Ukristo?
kwa Kristo hauko. Pengine kwa Islamu naweza sema uko, lakini kwa Kristo hauko. Ndio ukata huo.
Uko kwenye Uislamu. Haya, ni Muislamu.
Lakini sija ya ni Muislamu.
Unafikiria kuwa Muislamu au tayari ushakuwa Muislamu?
Fikiria kwa Muislamu.
Okay. Sasa ustadhi, huyu rafiki yetu anafikiria kuwa Muislamu. Na kwa kuwa wewe ni mwalimu wetu, naomba usimame upande ule umweleze akitaka kuwa Muislamu afanyeje.
Moja kwa moja alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo kwamba ametupatia. Unapokuwa wapumua, hiyo neema ya Mwenyezi Mungu. Unapokuwa wazungumza, hiyo neema ya Mwenyezi Mungu. Unapokuwa mzima pia ni neema ya Mwenyezi Mungu. Na pia yoyote anayetaka kuwa Muislamu huwa yuwatoa shahada ama yuwapiga shahada ama yuwashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Huko ndo kuwa Muislamu. Sasa sijui kama wewe uko tayari kuwa Muislamu.
Ndio niko tayari.
Shekhe, nafikiri kama uko tayari kuwa Muislamu, basi uweke kidole chako cha shahada namna hii, fanya hivi na ufate maneno utakayosema, ndio utakuwa Muislamu moja kwa moja. Sawa? Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nashuhudia kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nashuhudia kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Mwenyezi Mungu. Nashuhudia kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Inshallah. Yeye naye pia anasema Allahu Akbar. Mashaallah, barakallahu fika. Mwenyezi Mungu akuwezeshe na zaidi. Yoyote anaposilimu ama akaamini kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kuwa Mtume Muhammad ni mjumbe wake, basi atakaniwa ausome Uislamu, aujue Uislamu. Na sisi alhamdulillah tutatembea na hizi ambao kwamba ni moja katika mafunzo ambapo
Unaelewa Kiingereza ama Kiswahili? Kiswahili. Leo naona leo tumekosea, maana tuko na vya Kiingereza Kiingereza tu. Hatukujua tumeingia mwambao wa pwani, lakini tutajitahidi mpate vya Kiswahili. Kuna vitabu. Vitabu vipo na tutakushughulikia upate vitabu na uanze kusoma. Sasa ustadhi, mwelekeze huyu. Ukisilimu sio kukaa tu hapa unakaa usomi, baadaye utashindwa kufanya ibada. Kwa hivyo mfanyie utaratibu, inshallah tumuingize madrasa.
kweli inshallah uko tayari kusoma Uislamu.
Ndio.
Inshallah basi tutagawanya namba zetu na tutatafutana na tumsome Mwenyezi Mungu na tumjue Mtume. Wacha kukaa kando huku useme kwamba mimi ni Muislamu na hujui Uislamu, sawa?
Sawa sawa.
Uko tayari inshallah? Sema inshallah.
Inshallah.
Khair, barakallahu fika inshallah. Sijui na huyu mwenzake.
Haya, naona Bwana Hamisi amesilimu na wewe bado wewe sasa naona unashikisha tu jaba.
Mimi sijafikiri kuslimu.
Hujafikiria lakini utafikiria.
Maybe baadaye nitafikiria. Maybe mbeleni ndo naweza kufikiria, lakini sasa bado
Sasa ndo na sisi tunawakumbusha msije mkasahau kwamba kuna Mungu na Mungu anataka kuabudiwa. Maana unaweza ukawa unafanya kazi tu, unakula jaba, stories zinakuwa nyingi za jaba, unamsahau Mungu. Kwa hivyo tunakaribisheni sana katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Na tunaposema dini ya haki sio kwamba tunadharau dini yako. Hapana. Kila mwamba ngoma ufanya nini? Ama hujui?
sijui.
Haya, Gen Z kweli wewe. Yaani mwamba ngoma uvuta kwake. Hata kama tuko wawili tunavuta ngozi kwako na mimi kwangu. Mwamba ngoma.
Kwa hivyo mimi navutia na kuvutia kwenye Uislamu. Sawa?
Sawa sawa.
Asante bro, shukran kwa kusikiliza. Naona uko na bling bling. Ulisema unaitwa nani?
Justin.
Justin. Hasa bwana Justin, hujaifikiria atakuwa Muislamu rafiki yangu?
Bado najua tayari kuna Mungu lakini sijawahi kufikiria kwa Muislamu.
Kuanzia leo anza kufikiria vile unaweza kuwa Muislamu. Dini nzuri sana, dini nzuri, inafundisha mafundisho mazuri. Sema inshallah.
Inshallah.
Najua hapa sasa hivi unaangalia angalia mteja, hata nikikupiga maneno mengine ataingilia hapa, anatokea upande wa pili, au sio? Tunakaribisha na msikitini kabisa. Huyu si rafiki yako huyu?
Wote rafiki zangu wote hao.
Wote mpaka ustadhi.
Mpaka ustadhi.
Aya, sasa ustadhi hapa tutarudia hawa sasa ile watakuwa wamepumzika, alafu tutazidi kusemezana nao. Na wewe vile vile unayenitazama hapo usibanduke, uendelee kujifunza na usahau kusubscribe. Naam, mpendwa mtazamaji, hapa kuna kijana mwingine amekuja hapa machachari kabisa, na naona ameloa jasho na ako na kambumbu. Tunaomba uanze kwa kutueleza jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Awad Abdul Nasser, ni mkazi wa Kilifi, nasoma Pwani University, alhamdulillah.
Mashaallah, kijana anafanya mazoezi, anasoma hapa Pwani University na bila shaka ni Muislamu.
Yeah, mimi ni Muislamu, alhamdulillah.
Nimefurahi vile unafanya mazoezi. Vijana wengi saizi ukiwaangalia, kila mmoja ako na kimfuko chake cha majani, wanatafuna wanatafuna, na kwa kweli imekuwa ni janga. Haya majani yamekuwa ni janga. Sasa una nasaha gani kwa vijana ambao wanatumia uraibu na mambo mengine kama hayo?
Nasaha yangu ni kile kitu ambacho kina faida kwako na si ambacho kina madhara kama tunavyofundishwa. So ufuate kile kitu ambacho kina faida. Kwangu mimi mpira una faida kuliko hivyo ambavyo vimewekwa maskani. Na pia watafute vitu ambavyo vina faida wafanye kuliko kutumia muda kwa starehe, kwa sababu wakati utaulizwa kuhusu wakati, sio? Sasa bora umefanya kitu ambacho neutral, sio kuliko kufanya kitu ambacho ni yani ni negative, sio ndio? Hivyo.
Vizuri vizuri. Kwani mazoezi unafanya peke yako au?
Mimi mazoezi nafanya peke yangu. Aha.
Sasa hapa sioni uwanja, ulikuwa unafanya wapi mazoezi?
Mimi nafanya hata hapa barabarani. Sana mimi nafanya street shows cause ni football freestyler.
Aha, kumbe wewe unafanya freestyle. Kwa hivyo utatupatia kidogo uhondo.
Freestyle ni rahisi hata wewe waweza kufanya.
Kwanza fanya alafu sisi tujifunze kwako. Kwanza afanye. Ehe, mambo ndo hayo. Naam, naona ni njia nzuri ya kukata mafuta na kupunguza kitambi. Kwa hivyo maustadhi wenzangu, inshallah, naona hapa tumepata coach. Kocha mzuri huyo.
Sawa ustadi.
Haya, tumeshukuru. Naona kijana amefanya freestyle. Justin ameenda eh? Amani, wewe unajua mambo haya? Huyajui. Wewe ni jaba tu. Asante, asante, asante. Haya.
Lakini pia
Naam.
Naam.
nikikuuliza ndugu yangu Awadh, je, ibada zatekelezwa inavyotakikaniwa?
Naam.
Kwa sababu baada ya kwamba tumefanya mazoezi, tumekuwa sawa katika mazoezi, je, twarudi misikitini tuswali, twafanya yale ambayo kwamba ya wajibu ya Mwenyezi Mungu?
Aha, hiyo lazima, ndio maana katika sababu nilizokuambia mimi na train peke yangu ni kwa sababu hiyo.
Mashallah, inshallah Mwenyezi Mungu akuwezeshe zaidi na zaidi, Na hakuna kitu kizuri kama kumshika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Sawa?
Ndio hivyo, ni sawa.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia wattaqullaha wa yuallimukumullaha. Wattaqullaha,
Wa yuallimukumullah.
na mcheni Mwenyezi Mungu atawafundisha Mwenyezi Mungu. Sikia, unapomcha Mwenyezi Mungu
Atakufundisha.
kwa hiyo uzidi kufanya ibada na uzidi hata kama ya kwamba labda sunna wakosa na nini, fanya siku uamke angalau qiyamu laili pia ufanye ibada kama hizo, kwa sababu tumeambiwa qumil laila
Illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila warattilil qur'ana tartila.
nisfahu au zid alayhi. Mashallah, barakallahu fika, na Mwenyezi Mungu akufungulie na akuzidishie inshallah.
Amina, wazidishie nyinyi pia na wafungulie pia.
Amina.
Pia napenda kuwakaribisha sisi kama Pwani University tuko na association yetu Pwani University Muslim Student Association, PUMSA kiufupi. So pia mweza karibia kama mko na muda mweza kuja pia. Kuna dawa kama hizi, leo ni Friday, Saturday, Sunday huwa iko dawa ambayo yafanywa pia. Kuna dawa hiyo hiyo ambayo yafanywa pia between Muslims and non-Muslims ambao wataka kuuliza kuhusu Uislamu. So kama mweza pia mweza mkajitahidi mkafika on Thursday. Kesho ni Saturday asubuhi, I think we'll be having dawa asubuhi. Pia mweza mkafika asubuhi saa 3 mpaka saa 6.
Asubuhi ya saa ngapi?
So ile tena
Sasa shekhe, umesikia saa 3 mpaka saa 6.
hiyo ni dawa ambayo ni Muslims peke yake.
Bado anaongea.
So wao nadhani pia wangefurahia kuwaona. Mimi pia nimefurahia kumuona Ustadh Ramadhan, nimefurahia pia kukuona. Nimefuatilia baadhi ya dawa kila siku nafuatilia. Juzi nikaona na Wahindi na nani na wote wale. So pia kama huku pia Pwani University kuna Waislamu, kuna ambao pia wangependa labda kwa Waislamu, na kuna Christians pia wangependa pia kujifunza kutoka na nyinyi. Especially university utapata watu ni wengi ambao wana akili, ambao wamesoma pia, ambao wanaelewa hivi vitu. So unapomwekea mtu wazi, wajua huku watu wengine wamekuja na ideologies tofauti kutoka bara, wamekuja hata watu washangaa, wewe ni Muislamu, mbona wewe si terrorist wewe? So ideologies kama hizo kuna watu wako nazo. Kama mtapata nafasi kufunza vitu kama hivyo, nadhani pia itakuwa ni bora na itakuwa ni katika hasanati ambazo mmefanya pia.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe na nyinyi inshallah. Sasa tumsikize shekhe naye atatueleza nini kuhusu hilo.
Mimi ni mwanafunzi, sijafika kuitwa shekhe. Mimi bado ni mwanafunzi, naendelea kujifunza. Ndio maana pia mkononi niko na notes kidogo. Nimesikia kwamba ulikuwa unafuatilia, nimesikia umeona mpaka mambo ya Wahindi na nini. Endelea kufuatilia na Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri.
Amin.
Pia usisahau kushare.
Inshallah.
Sio uangalie tu alafu nyamazia, alafu utamu umepata wewe. Share na wenzako, na hata hao kama mko na groups ni vizuri tu pia una share hapo, pia nao watapata ujumbe. Kwa hivyo kama tumealikwa basi tutafanya mpango, tutatembea inshallah.
Sasa mawasiliano.
Naam.
Inshallah tapata mawasiliano.
Nafikiri itabidi mawasiliano tuchukue, si kwamba tutapata.
Ndo kupata baada ya sasa hivi ndo utapata. Sasa hivi hujapata bado.
Masha.
Ndio.
Sasa tupate mawasiliano inshallah, na pia tujue tutatafutana namna gani.
Inshallah. Inshallah khairan.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, tunaendelea na kugusagusa moja mbili tatu katika maneno ya Mwenyezi Mungu na kukumbushana. Kwa hivyo endelea kufuatilia. Kama huja subscribe usisahau kusubscribe, na vile vile acha comment yako. Ukilike pia ni vizuri, na ushare. Ukishare na wenzako nao utakuwa umechangia katika kufikisha dawa. Kwa hivyo kutoka hapa Kilifi siku ya leo hatuna la ziada, lakini dawa inaendelea na tuko hapa Kilifi County inshallah, mpaka atakapopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.